Turejelee maeneo ya Pwani ambapo huku visa vingi vya mauaji ya kiholela katika eneo la Pwani na kaunti ya Taita Taveta vikizidi kuwa donda sugu, mashirika ya kutetea haki za binadamu na baadhi ya viongozi kutoka Taita Taveta kunradhi, walizuru makafani ya Voi katika hospitali ya rufaa ya Moi ambapo idadi kubwa ya miili imehifadhiwa. Viongozi hao wanataka vigezo vya usalama kuweza kuingilia katika masuala ambayo yamezidi kuwakera katika kaunti hiyo. Haya yanajiri huku takwimu za mwaka jana zikionyesha kuwa zaidi ya miili 16 ambayo haikuweza kutambuliwa na familia zao kuzikwa.
Kuzungumza ni kuhusu mochari hii imekuwa ni dumping site. Yaani kwa ufupi Taita Taveta imekuwa ni dumping site, eh? Na siwezi sema ni nani ambaye anaua watu akiwa kuja akiwatupia huku. Sawa bwana. Kitu cha pili, hii kuwa dumping site inatuletea picha mbaya sana. Na unaweza kuta watu hawa hawauliwe hapa. Lakini mimi na receive na wenzangu tuna receive mili mingi sana hapa. Mingi sana ambayo imekuja ikatupwa hapa, imetupwa kule kunaitwaje Ndara, Miaseni, Ndii, Manitas, hizo ndio area Manyani ndio area ambazo kwamba mili inatupwa hapa. Kwa hivyo tuko na challenges nyingi sana, nyingi sana.
Unbelievable. How can we be like that? Terrible. We must do all we can to eradicate it. And I think we owe it to ourselves, to our God, to believe in. This cannot continue. And unfortunately, this is not so well known in other parts of the country. I think the whole country must share in this horrible thing, and we must put our efforts together to fight it.